Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake.
Alafu baby, nimekumbuka kitu.
Mm. Mhm.
Sema nilisahau kupanga mapema. Leo mjomba wangu anakuja.
Eh.
Anakuja. Sema nimeongea naye, hakai sana wala nini.
Mhm.
Kwa anakuja hapa anakaa kama siku 2 hivi, then ataondoka.
Mm. Hamna shida. Kwa kuwa mjomba wako ni mjomba wangu pia, ajisikie tu nyumbani, akaribia, asisahau zawadi za kijijini.
Nisamehe basi kwa kuchelewa kukuambia.
Usijali baby, si unajua mimi ni wewe, wewe ni mimi. Kwa hiyo utakaloamua wewe sipingi.
Ah, basi utasafisha basi kile chumba cha kati pale.
Ah, kichakati. Sawa, hamna shida, nitamkumbusha na dada nisaidie. Bye bye.
Hey. Sasa mbona geti ufungie?
Ah, hilo liache.
Usiache milango haitaki kuachwa wazi. Milango haitaki kuachwa wazi bwana.
Karibu.
Wewe unafikiri mpaka wameweka milango miwili miwili kwa sababu gani? Bwana we. Safi, safi kabisa. Unajua mimi nilikuwa nasema kitu kimoja. Unajua mjomba, wewe ndio maana nikasema kuna mwanaume yupo mjini. Mimi nasambaza taarifa zako kote. Kuna mwanaume anaishi. Kuna mwanaume yupo mjini ambaye mimi najivunia. Unamjua yule Kizigo?
Ndio.
Wakasema sio ataenda Ulaya, ataenda wapi? Analima tumbaku. Analima tumbaku na ana watoto hao. Hawa
Kizigo huyu huyu.
Na sasa hivi nikwambie, kilabuni yeye ndio testa.
Bana, nimeamini maisha yanakuwa yanapinduka.
Usimseme vibaya mtoto wa mwenzi. Unajua wewe ulikuwa unaonekana chakalamu, chokola, mtu usiyependa kufanya vitu, lakini wapi? Na nimewambiaje unajua? Naenda kubadilisha rangi. Unajua mimi kule nakunywa asubuhi, mchana, usiku. Hawajui mimi hela napata wapi. Nawaambia nina mgodi.
Mjomba bwana, una maneno mengi. Sasa wewe karibu, mimi hapa ndo ninapoishi.
Na unaishi. Yaani kwenye maisha unaishi. Ukweli kweli, awe unaishi. Mimi nikivuta hivi rekodi yote kuanzia wale waliokupita umri mpaka ukawakuta na ukawaacha. Hamna. Si bwana Jose safi kabisa.
Shukrani sana. Ngoja basi niweke mzigo hapo, wewe pumzika.
Ndio. Haya, kama kutakuwa na chochote kitu tena, kiwa na maini tena, ndizi, watu wa mjini nyinyi, samaki wa kupaka. Bwana mama anaishi bwana. Safi kabisa, safi. Ay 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 ay.
Napata soda kidogo au?
Sasa mimi wangu kama nina gesi. Kwa hiyo hapa nilikuwa natamani.
Nzuri. Nzuri, mama na mama naye yupo hapa. Na bora kuhusu maakuli hapa. Sasa mpenzi wangu.
Aya! Jose, Jose, Jose. Jose unaharibu. Jose, hii takataka unapeleka wapi? Mtu anatembea uchi mbele ya mama yako. Mtu hajui kuvaa, anashindwa kujistiri. Wewe huyu unampeleka wapi? Anaweza kuwa mwanamke huyu? Katika wanawake kabisa wakiambiwa wasimame, huyu anaweza kuwa mwanamke. Mwanamke anatembea uchi, angalie huyu nani, huyu nani, unazungumza na nani? Umeshindwa kumwambia bwana, leo nina ugeni, mama anakuja humu ndani, anatembea uchi, ananionyesha nini mimi? Mimi nitamani nini? Jose, unashindwa kuwachukua watu kijijini, kuna kina Kibena, kina Bunga, kina Ng'alilonga.
Sasa mjomba.
Tunaenda pale kwa mzee Ng'alilonga. Lala, ondoka. Haya, anavaa vile, ananitamanisha mimi nini? Wewe hujamwambia kama mimi mama yako? Hujamwambia?
Sasa mjomba.
Kwa nini unaruhusu mtu atembee uchi ndani kwako? Wewe unahangaika na mtu, haya anatembea anajitikisa, mimi nione nini? Nione nini mimi?
Hayo maswala tutaongea hivi.
Swala sio kuongea, sitaki kumuona. Mimi kama mama yako na nimefika hapa, sitaki kumuona. Kama atafagia afagie tu kwenye chumba nitakacholala aondoke. Nisipishane naye nikajisikia vibaya mimi. Mimi mwenyewe mtu wa kususa. Tunafika kwa mwanao, usijimwae mwae, usijishaue. Watu wanaanza kutembea bila nguo.
Baby. Honey. My love. Sasa mbona hivyo? Unajua kabisa yule mtu katoka kijijini. Kule kijijini kuna vitu yani wanakuwa hawajui. Kufika huku mjini kuna vitu vingine vinakuwa vigeni kwao. Na isitoshe mpenzi wangu wewe kweli umekosea. Yaani aya ya. Yaani sio kama eti umekosea kiivo. Kwa sababu mtu upo kwenye himaya yako, kwa unakuwa upo sawa. Ila yule mzee mimi nitajua namna ya kumrekebisha. Nitajua namna ya kumseti awe sawa.
Hivi je, unanichukuliaje mimi? Mimi ni malaya, kahaba na nuksi, sio? Kuna sehemu labda nimekukosea wewe na mjomba wako mpaka mje nitukane nyumbani kwangu? Kipi unakutana mimi nilikuwa katika lifestyle ipi?
Hivyo hivyo ulifundisha bwana.
Nilikuforce wewe kuwa na mimi? Tena yani bila aibu. Eti bora Kibena sijui na mimi hao watu wananihusu. Mwanzo hakuwaona.
Ndio maana nasemaje, yani mimi ili swala hili wewe niachie mimi. Yaani wewe hutaki kupanic. Yaani wewe hutaki kukunja sura hata kidogo. Wewe niachie mimi nalimaliza hili.
Sasa nisikize, sitaki shida na mtu, sitaki kero na mtu. Naomba umtoe mjomba wako arudi nyumbani kwake. Sitaki.
Yaani ujue mimi ninachotaka, ujue ninachotaka nini. Wewe utulie. Cool down.
Kwanza unakaa hivi mpaka unaota, unashindwa kuongea huko.
Yaani uko nje kuna mvua. Pipi?
Jamani, jamani. Wewe unafanya nini hapa? Nusu uchi, mnafanya nini kwa watu? Wewe nani? Unapiga makelele unashindwa kujua mwenye nyumba kalala, unafanya nini hapa?
Hebu ngoja kwanza nikae.
Naongea na wewe shingo kama mbuni.
Ehe.
Kwani nyinyi watu wa humu, je, mnajiuza? Nyie ni makahaba au hii nyumba dangulo? Kwa sababu hapa kaja kahaba mwenzio, kaonyesha onyesha mwili wake, wewe nao unakuja uchi kabisa hapa bila kujali mwenye nyumba, nimetulia hapa. Basi kwa taarifa yenu, huu ndio mwanzo na mwisho wenu hapa. Wote mnaondoka.
Wewe umetoka kijijini eh? Ndio maana unatushangaa sana. Hebu kwanza niache. Maana tangu naingia naona unanipanda kichwani sasa. Vipi? Hujui unalopoka
Wewe ndio unijui mimi mmiliki wa nyumba.
Umeona?
Nakuja.
Umeona?
Wewe tulia.
Yaani mpaka watu wangu pia na wenyewe
Wewe tulia.
Mimi mmiliki.
je, hivi nyinyi mnanichukuliaje mimi wewe?
Mimi ngoja kwanza nikamalize. Tulia mpenzi wangu.
Yaani nikae nikulee wewe na bado na mjomba wako aje nipande kichwani?
Mjomba,
Mimi naenda kuyamaliza.
Eh?
Na maliza sasa.
mmiliki wa hii nyumba. Hapa hamtakula, hapa hamtakunywa, na kama mlikuwa mnaokota okota visenti hapati.
Wewe bwana, msinipigie kelele uko, usichanganye. Mimi mwenyewe nimevurugwa kuliko wewe. Tena unikome.
Wewe unanicheka mimi? Wewe mimi mwenyewe narukaga vichwa, mimi narukaga vichwa.
Naona labda unanitaka. Unanitaka? Hebu niangalie vizuri. Sema nikupe, si unanitaka?
Mimi nihangaike na wewe mtu shingo ndefu kama mbuni, huna Huyu anatakiwa aondoke.
Mjomba, nini sasa unafanya?
Ongea na mjomba wako vizuri au
Huyu anatakiwa aondoke. Kamwambia kahaba mwenzie aondoke. Fukuza hii kahaba.
Hutaki kufanya hivyo bana.
Sitaki kuwaona watu ambao wananikera kwenye macho yangu. Kwani wewe humu ndani dangulo? Watu wanajiuza humu?
Nisikilize basi, hao waache na maisha yao.
Hakuna kuacha, hatutaki hizi laana. Laana hizi za ukoo wao wazipeleke makwao.
Acha mambo
Tuwafukuze
Kwani pipi uko
mjomba.
mjomba.
vipi?
Tuwafukuze.
Nisikilize basi. Jaribu kunisikiliza basi.
Mimi siwezi kukubaliana.
Kwani pipi uko wapi? Wewe pipi uko maana anapiga sana kelele huko.
Tushamfukuza. Tushamfukuza.
Pipi?
Sitaki kuambia hivyo.
Hawa watu tuwafukuze. Wanafanya nini?
Nisikilize basi, nisikilize basi.
Tosha tulipofikia, eh? Yaani kabla hujatoa oda watu kuondoka nyumbani kwangu naanza na wewe. Je, naomba mwambie mtu wako aondoke.
Mbona tunafukuzwa?
Haiwezekani mtu anakuja nyumbani kwangu ananitukana vile anavyojisikia. Mimi kuitwa kahaba je? Mimi ni kahaba, malaya, mchafu. Yaani nishati wewe huwezi kukaa kwenye madangulo, sio? Naomba nyanyua mizigo yako nyumbani kwenu.
Wewe, huyu naona unamchelewesha, hem subiri.
Wewe baba wewe.
Mimi nakaa
Begi lile. Kuna chochote umekiacha?
Unakaa kwako. We hapa kwako kwake.
hapa kwake.
Kwake huku. We kwako wapi?
Na wewe vilago vyako vinakusubiri. Tena shukuru Mungu nimekuheshimu kutokutolea nje.
Beba ndugu yako.
Lakini mpenzi wangu.
Wewe unampotezea muda.
Kwenda.
Wewe inuka bwana.
Subiri we dada, we dada, we dada, we dada,
Ngoja basi.
Jamani,
subiri sana. Amani.
Wewe hii nyumba si ya makahaba. Sawa.
Wewe unamchelewesha nne.
Haya, sawa, samahani.
Wewe samani nini? Nataka uondoke kwangu. Kwani ni lazima? Eh? Hivi ulivyokuja mjini ulipewa mfumo hapa? Kila nyumba inayoingia ya mjini ina maana yake na sababu zake. Yaani hizi kuta nne hizi zinaficha siri. Kwa unapofika kwenye mji wa mtu, uliza kwanza mfumo ukoje. Sasa wewe mwenzangu umekuja umekurupuka na kitumbo chako juu na kwenda hivi, wewe uko sawa? Je, siongei na mbwa. Nazungumza na wewe mwenye mbwa yako yule aliagiza kutoka kijijini na kuja bila adabu kwenye nyumba za watu. Naomba aondoke.
Kwani uheshimu watu? Kwani uheshimu watu je wewe? Kwani uheshimu watu? Na kwa nini unawaita watu majina mabaya?
Nyumbani.
Sawa, samahani. Hayo niyo mtazungumza. Sasa mimi naweza nikapata nauli ili nirudi, maana nilikuja na nauli ya kujia.
Sasa nisikilize. Siongei na mbwa. Naongea na mwenye mbwa. Wewe beba kilago chako.
Sasa hata mimi hela sina, mimi mwenyewe nauli sina.
Hii wewe.
Sasa hii inakuwaje?
Wewe kwani mjini siku zote uko unafanya
Ndio nilikuwa nalelewa.
hapa? Yaani wewe una kitu chochote?
Yaani haya maongezi mngekuwa mnajadili nje hivi, mnaelewa?
Nilikuwa nasemaje?
Nenda, mna dada mweupe na dada mweusi.
Wewe naye nyamaza, mweusi ka shetani, unaongea na mweupe mtu kama
Yaani bado nazidi kuchokonoa. Sikia, sikio la kufa halisikii dawa. Sasa nakupa hii. Mtu yoyote anayenihusu kwenye maisha yangu, ukimgusa umeharibu. Naomba ondoka.
Sawa, sasa wewe baki hapa kwa sababu huyu hata kijijini hana sehemu yoyote.
Ndio na ndugu zako mimi nihusu.
Naomba ubaki hapa.
Sina je.
Una pa kwenda kokote.
Tatizo mjomba wako.
Je, na una bahati nimekustiri na
Mjomba, mjomba, pambana ubaki, kwa sababu kule si unajua nimeuza mashamba, nimeuza kila kitu. Pambana mjomba.
Anko. Muona baby? Shemeji. Nenda
Umetukana mimi mbwa, mikaba, najiuza, yani maneno yote yangu. Ya nini? Mi sijui twiga, sijui kimambo, sijui mifupa, ya nini? Ngoja nikae ndani.